Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wanasema itifaki izingatiwe, na mimi natambua uwepo wa wazee wote, anayemwakilisha Chief Qadhi, balozi wetu aliyestaafu Sheikh Dor, Sheikh Abu Hamza, kiongozi wa SUPKEM, Sheikh Muhdhar na wengine wote ambao sikuweza kuwataja majina. Natambua uwepo wenu, barakallahu fikum jami'an. Mimi saraha kama ni dakika 3 basi nataka tu niseme Mahmud Nur ni kama aliyenipokonya maneno yote. Yani tuyazingatie aliyozungumza Mahmud Nur, maana ndio nilikuwa nataka kuyazungumza. Sisi tuko hapa, walengwa ni vijana. Kwa nini vijana? Kwa sababu vijana ndio mustakbal. Nataka tu watu wa Mombasa na Waislamu sote niwaambie tu aya moja peke yake, alafu tuizingatie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu zilivyo mpaka watu wenyewe kwanza wabadilishe yale yaliyomo ndani ya nafsi zao. Wanawachuoni wa tafsiri wakasema ndani ya nafsi zao ni tafsiri ya ndani ya akili zao, ndani ya fikra zao, ndani ya nyoyo zao. Tukiamua kwa tunataka kubadilika, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini ikiwa hatujakuwa wa kweli na nafsi zetu na tukataka kweli mabadiliko, basi tutaimba kubadilika, wala hakuna lolote litakalotokea, sababu Mungu ametuachia sisi wenyewe. Tukianza na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waarabu, na nyote someni seira, someni historia ya Waarabu fi zamanul jahiliya, namna gani hawa watu walikuwa wachunga ngamia, watu hawana mbele hawana nyuma, vita vimewamaliza balaa. Akaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipoamua kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao, mahali pa ushirikina wakamweka Mungu, mahali pa kutengana watu wakawa kitu kimoja, mahali pa utukivu wakaweka mapenzi. Walitingisha ulimwengu mzima kwa la ilaha illallah. Hawakuwa na masilaha, hawakuwa na lolote. Ikiwa ni ulimwengu wa leo, Mahathir Muhammad, Malaysia, tukizungumza miaka tu 40 iliyopita, Kenya ilikuwa mbele hata kuwaliko wao. Aliketi 1985 akifanyiwa interview, akachora alichotaka kukichora, akasema nipeni miaka 20 nitaleta mabadiliko, na ilikuwa ni maneno yatoka moyoni. Leo ni top 10 katika nchi zilizoendelea. Mogoka, miraa, zote hizi ndugu zangu, mimi nawaambia neno hili tu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Yusuf kwa powerful message, na inshallah tutasote tutakuwa ni wenye kuzingatia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.